Ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao timu bora, timu ambayo watu wengi sana pengine tulitegemea kuiona inafanya vizuri katika mchezo huo, haikuweza kufanya vizuri. Kitu ambacho kilitokea jana kwenye mechi ya Tabora dhidi ya Young Africans, ile ndio huwa tunaita football. Huwa nikitazama aina hiyo ya michezo inanikumbusha sana michezo mingine ya nyuma ya timu ambazo tulishawahi kuzishuhudia zikiwa katika top level ya ubora, lakini zinapokutana na timu hizi zingine basi inashindwa kufanya vizuri. Young Africans jana hawakuwa na chochote cha kupoteza kwa sababu mchezo ulioweza kupita dhidi ya Azam waliweza kupoteza. Kwa hiyo mchezo wa jana ulikuwa wanahitajika kuweza kupata alama tatu, na ni mchezo ambao ulikuwa unahitajika kuweza kupata idadi nyingi sana ya magoli. Na kitu pekee ambacho kwangu mimi nafikiri jana Yanga kwa namna moja au kingine kiliweza kuwadondosha ni kukosekana na wale defenders wake muhimu Dickson Job pamoja Ibrahim Hamad Bacca, lakini pia mchezaji kama Yao Kouassi Attohoula ambaye amekuwa akicontribute sana katika magoli ambayo Young Africans wamekuwa wakiyapata. Tofauti na hivyo, ambacho kiliamuliwa jana, ambacho kilitokea jana kwangu mimi Amani, ni mpira wa miguu, na hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kukubaliana na matokeo. Mimi jambo moja ambalo natamani kuwaambia mashabiki wa Young Africans, mimi nimekuwa nikizikingia kifua sana timu hizi za Simba pamoja na Yanga, hasa zinapofika lile swala la wao kuwa katika wakati ambao sio mzuri sana. Nafikiri mashabiki wa Young Africans kuanzia sasa hivi wanapaswa kusikiliza sana kile ambacho viongozi pamoja na msemaji wao wanakizungumza kuliko kitu chochote kile ambacho wanakisikia katika hizi media zetu. Nazungumza hivyo kwa nini? Kwa sababu media ina nguvu kubwa sana. Media inaweza ikaanzisha kitu na kikaonekana kama ni cha kweli, si ndio? Mfano kama tu jana mchezo uliweza kutamatika, stories zikaja ya kwamba Gamondi ameitwa kikao, na sasa hivi tunavyozungumza unasikia ukiingia mtandaoni unaambiwa Gamondi amefukuzwa, Gamondi amekwelea kutikavu. Kwa hivi ni vitu ambavyo nafikiri mashabiki wa Yanga wanapaswa kuchagua nini ambacho wanapaswa kusoma, nini ambacho wanapaswa kusikiliza, hasa kutoka kwa wachambuzi ambao mimi Amani nimekuwa nikiwalilia kila siku. Hawa wachambuzi bwana wana kasumba moja ambao mimi nimeishuhudia. Hawa wanatembea na hisia ambazo wanakuwa nazo mioyoni mwao. Kuna baadhi ya wachambuzi kwangu mimi nilivyokuwa nikiwaona wanazungumza, sasa hivi wanavyozungumza inamaanisha kwamba hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vimekaa mioyoni mwao kwa muda mrefu, walikuwa wanatamani kuvitoa. Sasa umefika wakati wa wao kuweza kuvitoa. Kwa hiyo ndo maana nasema ya kwamba mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi wanatakiwa kuhakikisha wanachagua nini ambacho tunapaswa kusikiliza na hichi hatupaswi kuweza kusikilizwa, ili wasije wakajikuta wanaingia kwenye mkenge wa kuweza kuichukua wa kuichukia klabu yao. Tofauti na hivyo ni kwamba Young Africans kwangu mimi bado naendelea kumpa nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Gap la alama moja bado ni gap dogo sana. Mechi 10 bado kuna game zaidi ya 10 huko mbele. Kwa hiyo hatuwezi kujua nini ambacho kitaweza kutokea. Sasa hivi wanaenda break kujiandaa na michuano ya kimataifa. Nafikiri utakuwa ni muda sahihi sana wa mwalimu kuweza kuangalia wapi anakosea, lakini kuna inahitajika, yani inalazimika wachezaji hawa watatu ambao nimekutajia, Jobu, Chadrack Boka ya Okwasi pamoja na Ibrahim Hamad Bacca, wanahitajika sana kurudi kikosini kwa ajili ya Young Africans kuweza kufanya vizuri michezo ambayo inafuata.
Unadhani kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji wa First 11 siku ya jana ndo kumesababisha Young Africans kufungwa?
Nimekujibu majibu mawili. Moja ni mpira kama mpira. Young Africans waliweza kufanya kila ambacho kinawezekana kuweza kupata matokeo, lakini haikuwa hivyo. Talking about the chances, Yanga ndo alitengeneza chance nyingi kuliko Tabora. Nani alicheza mpira sana? Yanga ndo alicheza mpira kuliko Tabora, si ndio? Lakini kinachofuata au kini ambacho kinaamua pale Amani kinaitwa mpira wa miguu. Yes, kukosekana kwa wachezaji kama hao kwa namna moja au nyingine kumeweza kuathiri pakubwa sana. Maana kama ambavyo nimekujuza kuwa ukimwangalia mchezaji kama Chadrack Boka, mchezaji kama Yao Kouassi Attohoula ni mmoja wa wachezaji ambao wana contribute kwa kiasi kikubwa, sawa, kuweza kuisaidia timu kuweza kupata matokeo. Jana unamuona Dennis Nkane anacheza, unamuona Kibabage anacheza. Yes, wanaweza wakafanya kama ambavyo mwalimu anahitaji, lakini hawezi kufanya kama ambavyo tunategemea kumuona Boka pamoja na Yao Kouassi wanapokuwa uwanjani wanaweza kufanya. Kwa hiyo athari kubwa ambayo Young Africans kwa sasa wanaipata nafikiri ni kukosekana kwa wachezaji wao muhimu, lakini pia mlinzi Ibrahim Hamad Bacca. Hili sidhani kama naweza nikakaa chini kuweza kulielezea zaidi. Kila mtu anaujua ubora wa Ibrahim Hamad Bacca na kila mtu anaona namna gani ambavyo pengo lake kwa sasa linaonekana. Kwa hiyo hawa wachezaji ni key players wa Yanga. Kwa hiyo wakikosekana ni lazima tu kuna kitu cha tofauti utakiona uwanjani.
Lakini Young Africans, moja ya jambo ambayo wamekuwa wakisifika nalo ni kuwa na kikosi kipana.
Kuwa na kikosi kipana kwamba mchezaji huyu leo hayupo, mchezaji huyu kesho atakuwepo. Hivyo hivyo siku ya jana imetokea hivyo. Je, hii kauli tuivunje?
Ukiwa na kuwa na kikosi kipana imaanisha kwamba una wachezaji bora. Si unanielewa vizuri?
Lakini ndo hawa wachezaji ambao walikuwa wanasifika kuwa bora.
Yes.
Wakiingia kocha akifanya rotation.
Nini ambacho mchezaji anakiofa? Mfano leo nikisema anachokiofa Yao Kouassi Attohoula ni sawa na anachokiofa na Dennis Nkane uwanjani. Tofauti. Kama ukizungumzia kikosi kipana, basi nafikiri timu zote za ligi kuu ya Tanzania bara zina kikosi kipana. Unaweza ukawa na kikosi kipana lakini huna quality players. Unaweza ukawa na kikosi kipana lakini hauna wale wachezaji ambao unawahitaji kuweza kuamua mechi. Young Africans mimi kutumii, lakini naamini unaweza ukawa na kikosi kipana, yes, una kikosi kipana lakini una key players wako ambao unawategemea kuweza kukupa matokeo. Wakikosekana lazima kuna kitu kinamisi uwanjani. Nicho ndicho ambacho kinatokea kwa Young Africans. Today ukiniambia Young Africans wana kikosi kipana, akikosekana Djigui Diarra kwenye mechi muhimu, lazima pengo lake utaweza kuliona uwanjani. Kwa hiyo Yao Kouassi pamoja na Chadrack Boka pamoja na Ibrahim Hamad Bacca kukosekana kwao uwanjani, kama ambavyo nimekuwa wale ni key players, yani ni potential players kwenye timu, lazima uwaweke endapo unahitaji timu kuweza kupata matokeo.
Tumalizie na hapa. Zimeibuka stori nyingi. Kocha mkuu Gamondi kwamba siku ya jana wamefanya kikao na uongozi wa Young Africans.
Hizo ni tetesi sasa.
Yes, tetesi. Je, ni nafasi kwa uongozi wa Young Africans kufikiria kumtafuta kocha mwingine au ni nafasi kwa Young Africans kuendelea kumwamini kocha Gamondi?
Sidhani kama inahitajika kutafuta kocha mwingine. Gamondi ni kocha mzuri sana. Labda kitu ambacho nafikiri Gamondi anapaswa kukifanya kwa sasa ni kuangalia kubadili mbinu ambazo amekuwa akizitumia. Nafikiri wapinzani wake kuna namna moja au nyingine wameshamsoma Gamondi ni aina ya mwalimu gani, na hili ni kama vile wanarithishana kwamba baada ya kutoka huyu anaingia huyu, then anajua kwamba huyu Gamondi ni aina fulani ya mwalimu. Kitu ambacho nilikishuhudia jana kidogo ni kama ambacho nikishuhudia kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Ni kama mwalimu alijua kwamba tutakapowatangulia Young Africans, what next tunatakiwa kuweza kukifanya. Na ndio maana hata jana tulipokuwa tukimuuliza mwalimu alisema kuwa wao baada ya kwenda break watu walihope kwamba Tabora watarudi kupack bus, lakini haikuwa vile. Yes, walirudi kulinda zaidi, lakini pia wakaacha wachezaji ambao wana mikimbio mingi wakiamini kwamba Young Africans wengi watakuwa wanashambulia na hivyo watatumia ile mipira mirefu, nikimaanisha counter attacks, kuweza kuwashambulia Young Africans. Hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea. Kwa hiyo inamaanisha kuwa mwalimu Gamondi kwa namna moja au nyingine ni kama vile wapinzani wake tayari wameshaweza kuzishuhudia, wameshaweza kuzijua mbinu zake. Kuna namna ambavyo anapaswa kuweza kubadili mbinu Young Africans kuweza kufanya vizuri, lakini to me ni mapema zaidi kusema Yanga inatakiwa itafute kocha mwingine. Kufungwa game mbili sio kwamba ligi imeisha au mashindano yameisha, bado una nafasi ya kuweza kufanya vizuri tu. Pressure ipo kwa sababu Yanga ni timu kubwa.